Natumai haujambo kabisa. Hii ni Azam TV na huu ni Mshikemshike Viwanjani. Naitwa Ahmed Abdallah, nikukaribishe tu ili kuweza kuyafahamu yale ambayo yamejiri katika viwanja mbalimbali vya michezo. Kocha mkuu wa timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, Emmanuel Amunike amesema hii ni zamu ya Watanzania kwenda kwenye fainali za Kombe la Mataifa ya Afrika AFCON kutokana na maandalizi na sapoti yao kwa timu ya taifa. Mwenzetu Timzo Kalugina amefanya mahojiano maalum na kocha Emmanuel Amunike.
AFCON in Cameroon is achievable, and now that we are almost close to the journey, I think the support that the team will be needed will be helpful to the team in terms of motivational, in terms of financial, in terms of this thing.
AFCON ya Cameroon inawezekana na bila shaka tunakaribia kufika safari yetu. Unajua, kila msaada ambao timu itauhitaji utakuwa muhimu sana kwa muktadha wa hamasa, kwa muktadha wa kifedha na kwa muktadha wa mambo mengine.
But of course, like I always say, that we are happy for the moment. We just have to be calm and focus and knowing that for the moment, we just have to be quiet and remain focused and knowing that the journey is still on.
Tuna furaha kwa wakati huu. Tunachotakiwa ni kuwa watulivu na kutuliza akili zetu, tukijua safari bado haijaisha.
We are going to miss Captain.
Tutamkosa nahodha Mbwana Samatta katika mchezo ujao kwa sababu ya kadi mbili za njano. Kwa hiyo utamuhitaji aungane na wenzake kuongeza hamasa kwenye timu au utamwacha tu aendelee na majukumu yake?
Well, I think Samatta has always been an inspirational player to the team.
Ni kweli kwamba Samatta amekuwa mchezaji muhimu kwenye timu.
Even before we came here in Tanzania, he has been key for the Tanzanian national team and contributing scoring a lot of goals.
Hata kabla hatujaja hapa Tanzania, amekuwa akichezea timu ya taifa na akitoa mchango kwa kufunga mabao kadhaa.
Unfortunately, we are going to miss him because of the two yellow card he has, one in, I think, in Uganda, and then the second one against Cape Verde at home.
Kwa bahati mbaya tutamkosa kwa sababu ya hizo kadi mbili. Mmoja aliipata dhidi ya Uganda na nyingine dhidi ya Cape Verde hapa nyumbani.
But we hope he can be with us.
Lakini unajua, tunatarajia kujumuika naye, tuwe naye.
I think the important is we hope he can be with us. But we also have to look at the situation of his club.
Lakini pia tunapaswa kuangalia hali ya klabu yake.
There must be permission from his club.
Unajua, inabidi apewe ruhusa na klabu yake na yeye mwenyewe binafsi kama atapatikana.
There must also be permission from him if he's available of his club. There must be permission from his club.
Lakini bila shaka tangu tumekuja, Samatta amekuwa na msaada mkubwa kwenye timu.
There must also be permission from him if he's available to play. Samatta, since I came on board, he has been so helpful to the job.
Who will take
Nani atachukua majukumu yake sasa uwanjani?
of Mbwana Samatta?
Well, we have a lot of good players in the team.
Tuna wachezaji wengi sana wenye uwezo.
What we have to do is when we resume training, we have to look at the players that are available for the team.
Tutakapoanza tena mazoezi, tutaangalia wachezaji watakaopatikana. Tutamwangalia kila mchezaji mmoja mmoja na kwa pamoja, na kuangalia majukumu ambayo kila mchezaji atatekeleza kwenye timu.
We have to look at everyone individually and collectively. Players that are available for the team.
Hii sio timu ya mtu mmoja mmoja.
We have to look at everyone individually and collectively.
Hii ni timu ya pamoja. Ndio maana tunafanya kazi kama timu.
Look at the role each player can play.
Mchezaji mmoja akikosekana, mwingine anachukua nafasi yake na kuifanya kazi ile ile.
We are not individual, it's a teamwork. That's why we as a team. When one player is not available, somebody else can and do the same good job.
Kwa hiyo tukianza tena mazoezi tutaona.
So when we resume, we see the of the players, look at the team.
Lakini cha muhimu ni kuwajua vizuri wapinzani wetu Lesotho.
The important is the team that we're going to play, which is Lesotho.
What do you want
Unawaambia nini Watanzania kabla ya mechi dhidi ya Lesotho?
before the game of Lesotho?
I think this is the time also for we, the players, the coaches, to bring smile in the face of the Tanzanian. This is the time also.
Nadhani huu ni wakati kwetu sisi wachezaji na benchi la ufundi kuwafurahisha Watanzania.
You have a lot of people, not only in Dar es Salaam, even in rural area, very deep.
Wakati ndio huu.
And when Tanzania is playing, you can see them watching
Kuna watu wengi sana, sio tu Dar es Salaam. Kuna watu wengi wanaishi mikoani huko.
the team, trying to.
Tanzania inapocheza, utaona wanaangalia TV wakishangilia timu yao.
I think with God, everything is possible, and if God
Naamini kwa uwezo wa Mungu kila kitu kinawezekana.
we use this, and if God willing, we use this to bring Tanzania together, to make everybody to see Tanzania move.
Tutaitumia fursa hii kuwaunganisha Watanzania na kuwafanya watu waone kwamba Tanzania inakuwa linapokuja swala la mpira.
We can grow as a nation when it comes to football.
Samatta anaingia bado, Samatta weka ndani kule, Suba! Unaweza kusema safari ya kwenda Cameroon 2019 pengine ikaanzia hapa.
Ni zamu yetu kwenda Cameroon. Thank you, fans. We love you.
Raundi ya 13 ya mechi za Ligi Kuu Soka Tanzania Bara itaendelea kesho Ijumaa kwa michezo miwili kuchezwa, ambapo Africa Lyon itacheza na Lipuli FC kwenye uwanja wa Azam Complex jijini Dar es Salaam kuanzia saa 1 kamili jioni. Huko mkoani Shinyanga, Stand United Chama Lawana imejigamba kuifunga Coastal Union ya Tanga katika mchezo wao wa kesho wa Ligi Kuu kwenye uwanja wa Kambarage mkoani Shinyanga. Mwenzetu Stephen Wang'anyi ana taarifa kutoka huko.
Mwenyekiti wa Stand United Dr. Elson Maeja Amesema pamoja na kuiheshimu timu ya Coastal Union kama timu kongwe kwenye soka la Tanzania, lakini timu yake haiko tayari kupoteza alama tatu muhimu kwenye uwanja wa nyumbani, huku kocha msaidizi wa timu hiyo Bilali Athumani Bilo wa Bilonga akisema wachezaji wake wana morali ya ushindi ili kufuta uchungu wa kufungwa na Mwadui FC katika mchezo uliopita.
Mechi zote ni sawasawa, ucheze na Simba, ucheze na Yanga, ucheze na Azam, timu kubwa hizo au Mtibwa, zote ni big mechi na lazima upate point tatu. Kwa hiyo tunawaandaa vijana kwa mechi ya Coastal. Coastal ni timu nzuri na tunaamini watakuja na Alikiba, utakuwa ni mtanange mzuri.
Tujiandaa kama unavyoona, tuko vizuri na kweli tumetoka kupoteza mchezo dhidi ya Mwadui na makosa yajitokeza mechi ya Mwadui tumeyafanyia marekebisho. Mimi naamini siku ya Ijumaa vijana tutakuwa vizuri na tutapata pointi tatu muhimu.
Juma Mgunda ni kocha mkuu wa Coastal Union Wagosi wa Kaya, akisimamia mazoezi ya mwisho ya timu yake kabla ya kukabiliana na Stand United kwenye uwanja wa CCM Kambarage. Anasema yuko Shinyanga kwa ajili ya kushinda na kwamba vijana wake wako tayari kwa mchezo wa ugenini na kupata alama tatu kwake ni muhimu.
Kwa hiyo sisi tunaheshimu wapinzani wetu, lakini kubwa ni kwamba sisi tumekuja kushindana na vijana wako vizuri. Cha msingi ni kumwomba Mwenyezi Mungu tu atuamshe salama, tufike kwenye mchezo salama, tucheze salama na tumalize salama. Lakini mwisho ni kwamba lengo letu la kushindana ni kupata alama, matokeo yalikuwa mazuri.
Napenda kuambia washabiki wa Tanga Coastal Union waje kwa wingi, kama wanaweza kuja waje kwa wingi, waje kutupa support timu yao. Timu yao inacheza, hii ndio timu yao ya Tanga, waje kwa wingi watupe support. Inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu wajiandae vizuri, basi anza kupata matokeo.
Timu hizi mbili zinakutana kila moja ikiwa na michezo 12 na kutofautiana alama mbili, Coastal Union ikiwa inashika nafasi ya 10 na Stand United ikiwa nafasi ya 11 kwenye msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara TPL. Steven Wang'anyi wa Mshikemshike Viwanjani, Shinyanga.
Ligi Kuu soka Tanzania Bara inatarajia kuendelea Jumamosi kwenye uwanja wa Mkwakwani Tanga, ambapo JKT Tanzania itacheza na mabingwa watetezi Simba Sports Club. JKT Tanzania wameamua kutumia uwanja wa Mkwakwani kama uwanja wao wa nyumbani. Sports Lady Timzo Kalugira anakuja na taarifa kamili.
Akizungumza na waandishi wa habari hii leo, ofisa habari wa timu hiyo Haji Sande Manara amesema kikosi chao kipo imara na wanawaheshimu wapinzani wao, lakini pointi tatu kwao ni lazima kwa kuwa wanacho kikosi kipana.
Lakini sisi ni timu bora na sisi ni defending champions. Tunaheshimu JKT, lakini sisi ni timu bora brother, na sisi ni defending champions, sio timu ya mchezo mchezo. Simba ni timu kisawasawa, pamoja na kuwaheshimu, lakini sisi ni timu bora hasa, sio ya mchezo mchezo. Na sisemi hivi kwa, nasema hivi kwa statistics. Piga mpaka pasi 100 sasa hivi huu dadadeki, na mtu pale anaitwa Chama, na mtu anaitwa Okwi, kuna Dilunga, kuna Boko, kuna Kagere. Piga hamsa hamsa tu.
Koplo Jamira Mutabazi ni ofisa habari wa mafani wa JKT Tanzania Sports Club na hapa anaelezea hali ya kikosi na mchezo wao kwa ujumla.
Kikosi cha JKT Tanzania siku ya Jumanne mapema sana asubuhi tayari kilikuwa kimekwisha kukanyaga ardhi ya Tanga kwa ajili ya kujiandaa na mchezo wa Jumamosi ambao utatukutanisha na Simba Sports Club katika uwanja wa Mkwakwani. Kumbuke tu ya kwamba uwanja wa Mkwakwani mara hii JKT Tanzania ndio uwanja wetu wa nyumbani. Kwa hiyo tu ni kuombe wewe mpenzi wa mpira wa miguu, wewe mpenzi wa JKT Tanzania ujitokeze pale siku ya Jumamosi uje kuona mpira mzuri ambao utachezwa na JKT Tanzania dhidi ya wanasimba Sports Club.
Timzo Karugira, Azam Sports, Dar es Salaam.
Jumapili hii Kagera Sugar itaikaribisha Azam FC kwenye uwanja wa Kaitaba kucheza mechi ya ligi kuu raundi ya 13, na tayari kikosi cha Azam FC kimeshawasili mkoani Kagera.
Tunakabiliwa na mpira mgumu na mchezo mgumu kati yetu na wenyeji wetu timu ya Kagera Sugar. Mara mwisho tulikuja hapa ni kwamba tulikwenda sare. Kwa hiyo safari hii hatuhitaji tena mchezo wa sare, tunataka tucheze, tushinde na tuzidi kuongoza katika ligi kuu Tanzania bara. Sisi kama Azam tunaamini kwamba mchezo wa mpira ni point 3. No matter how upate goli 7, 8, 10, lakini goli moja ukamfunga mtu akashindwa kurudisha, maana yake tayari una point 3. Kwa Kwa hiyo sisi tuko mdogo mdogo na tunaendelea kupambana, lakini wachezaji wote wazima, Agrey Morris ambaye alikuwa hajisikii vizuri kidogo, sasa hivi yuko fresh na unamuona mazoezini hapa anajifua na wenzie. Kwa hiyo ni matumaini yetu kwamba mpaka kufikia Jumapili atakuwa yuko sawa na ataweza kuwa mmoja wa wachezaji ambao watashiriki katika mchezo huo wa Jumapili.
Mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ambaye pia ni mkuu wa mkoa wa Mara Adam Malima mapema leo ameongozana na wajumbe wa kamati hiyo kutembelea uwanja wa kumbukumbu ya Karume mjini Musoma ili kuangalia marekebisho yaliyokuwa yakifanywa katika baadhi ya maeneo yaliyoharibiwa na tamasha lililofanyika uwanjani hapo hivi karibuni. Mkuu huyo wa mkoa amesikitishwa na kitendo hicho na kusema kinarudisha nyuma juhudi za kuendeleza michezo mkoani Mara, hasa unapohamasisha watu kuchangia suala la michezo katika kujenga viwanja vya michezo.
Maana haya majani yametoka South Africa, sijui nini, tukamleta mtaalamu, umetunduliwa uwanja mzima, umekwanguliwa wote, udongo akaletwa mpya milioni 6. Sasa naambia msipeleke, fanyeni nani kule, mbona kuna eneo kubwa ndani ya uwanja, eneo kubwa kwenye parking ya magari pale, wachezee pale. Nimewapa ujumbe nikajua wamenielewa. Nakuja unakuta wamefanya hivi. Sasa hapa tunapambana kutindua ili maji yasituame.
Wakati huo huo, timu ya Biashara United imesema itautumia mchezo wake wa Jumamosi wa ligi kuu dhidi ya Mbao FC kwenye uwanja wa kumbukumbu ya Karume mjini Musoma kurejesha imani kwa mashabiki wa timu hiyo. Kocha msaidizi wa Biashara United Omar Madenge amesema wanaifahamu timu ya Mbao na wanaiheshimu, huku nahodha wa timu hiyo Carlos Protas akisema ana imani kubwa ya kufanya vizuri kwenye mchezo wa Jumamosi.
Tunajitayarisha kwa maana ya kwamba tupate pointi tatu. Tumetoka kwenye michezo ya nje ambayo tumepoteza baadhi na tumepata pointi moja. Tuko katika mwelekeo mzuri, lakini tunataka kutengeneza nafasi ya kupata pointi tatu katika mchezo unaokuja. Ni timu tunaifahamu, tunaiheshimu kwa kiuchezaji na wao wako juu kimaksi, lakini tunaifahamu vizuri kwa sababu tumepata kucheza nayo katika michezo ya awali na mbinu zao za kiwanjani tunazifahamu.
Zilizopita hatujafanya vizuri sana, ila tutajipanga kwa sababu sisi ni timu na ni timu changa ambayo tumeingia kwenye Premier League na ndo first time, kwa hiyo tutajituma na tutajipanga. Mimi nilikuwa na wasa wana washabiki wetu wa biashara, wana Musoma, wana Mara, wote waje kwa wingi uwanjani tusapoti, wasikate tamaa, sababu hii ni timu yao, ili tuweze kupambana na naamini tutapata matokeo mazuri mechi inayokuja.
Kwa sasa tuelekee kupata maji ya uhai, alafu tukirejea tutaendelea na mshike mshike viwanjani. Endelea kuangalia Azam TV, naitwa Ahmed Abdallah, huu ni Mshike Mshike Viwanjani. Idara ya Uhamiaji Tanzania imetoa maelekezo kwa shirikisho la soka Tanzania TFF kuhakikisha linatoa maelekezo kwa klabu za soka nchini kuhakikisha zinahusisha taarifa za wachezaji wa kigeni wanaocheza soka nchini ikiwa kwa hati za ukazi, hati ya ufuasi na hati za msamaha ambao hawajaripoti. Kaimu kamishna wa usimamizi wa udhibiti wa mipaka Kagimbo Alphonse amezitolea macho klabu za soka za Azam FC, Simba na Yanga kuhakikisha zinatoa taarifa za wachezaji wao wanaokuja kwa majaribio na pindi wanaposhindwa majaribio kuhakikisha wanaondoka nchini.
Mchezaji anakuja kucheza mpira na TFF anajua kwamba huyu mchezaji amekuja kufanya majaribio katika timu fulani, lakini hakuna commitment ya TFF na mchezaji, hakuna commitment ya TFF na yule agent anayoleta wachezaji, ili mtu anapomaliza mkataba majaribio labda akufanikiwa, je, anaendelea kubaki au anawajibika kumrudisha? Hivi vitu vyote inatakiwa TFF wanavijua. Na mmoja alimuona ameshacheza mpaka African Sport, ameshaoa Mtanzania hapa Nigeria, amezunguka. Wewe fikiria African Sports kabla hajashuka daraja, amekwenda mpaka Zanzibar, amecheza, ana jina la kinani tu, sijui hasa ni nani. Lakini ukimgusa anakwambia, kwanza Kiswahili anaongea vizuri sasa hivi. Ukimgusa siku ile nilivyomwambia kwamba sasa unatakiwa urudi kwenu, hey, I'm not going anywhere, I'm married. I'm married with a Tanzanian. Sasa kumuoa Mtanzania ndio inakusababisha kwamba mimi nimwambia wewe chukua mke wako nenda kwenu.
Uchaguzi mkuu wa Simba Sports Club unatarajiwa kufanyika Jumapili ya Novemba 4 mwaka huu kwenye ukumbi wa kimataifa wa Mwalimu Nyerere jijini Dar es Salaam, na tayari kampeni zimepamba moto. Ofisa habari wa Simba Haji Manara ameeleza taratibu za mkutano huo utakaoiweka safu mpya uongozi wa timu hiyo.
Siku
Hiyo kutakuwa na mikutano miwili. Wa kwanza ni mkutano mkuu wa kawaida wa kila mwaka wa kikatiba ambao sote tunafahamu ajenda zake ni za kikatiba na zipo. Baadaye tutafanya mkutano wa uchaguzi. Mkutano huu wa kwanza, mkutano mkuu, utaanza saa 2:30. Tutafanya mkutano huu mpaka saa 6 na baadaye tutakwenda kwenye lunch kama unavyofahamu ada ya Simba, na tukirudi mchana saa 7 au 7:30 tutaanza mkutano wa uchaguzi ambao unafanyika nao kwa mujibu wa matakwa ya kikatiba. Almuhimu, la kwanza kabisa, wanachama wote ambao hawajalipia ada zao wafanye hivyo. Lakini katika hili pia nina furaha kuwatangazia kwamba kulikuwa na maombi ya kadi mpya ambayo yaliishia Juni mwaka jana 2017. Yale yote yamepitishwa na kuna wanachama wapya takriban 200 hivi ambao wamepata heshima ya kuwa wanachama wapya wa klabu ya Simba na kadi zao ziko tayari. Hawa nao watapata fursa ya kushiriki kikamilifu kwenye mikutano hii mikuu ya kawaida na ya uchaguzi.
Mashindano ya riadha kwa wanawake ya Ladies First ya mita 1500 na mita 3000 yamefanyika leo mjini Babati mkoani Manyara, na wamepatikana wasichana wanne watakaowakilisha mkoa wa Manyara katika mashindano ya kutafuta wasichana wengine wanne yatakayofanyika jijini Dar es Salaam Novemba 24 hadi 25 mwaka huu. Helen Kawiche ana taarifa kutoka Manyara.
Wasichana walioshiriki katika mashindano ya Ladies First ni kutoka wilaya za Babati, Mbulu na Hanang', na wilaya zilizotamba kwenye mashindano haya ni Babati na Mbulu.
Za hapa tumechuana, tumefanya vizuri na nikienda huko da tutamshukuru Mungu tutafanya vizuri.
Kwanza ninatrainiwa na mwalimu mzuri ambaye anaweza kutrain vizuri, program ziko vizuri, hali ya hewa ni nzuri. Kwa hiyo naahidi hata huko utaenda kufanya vizuri.
Kwa wana Manyara niseme kwa timu itakayoundwa leo, nina uhakika kwa Dar es Salaam tutafanya vizuri endapo mkoa utatuwezesha.
Afisa michezo mkoa wa Manyara Charles Maguzu ameambia Azam Sports kuwa baada ya kuwapata wasichana hao wanne watawekwa kambi kwa ajili ya mazoezi zaidi ili kujiandaa na mashindano.
Leo tumefanya mashindano ya mkoa ambayo tunaita Ladies First mkoa wa Manyara na tumepata washindi wanne. Baada ya kupata washindi hawa, siku 10 kabla ya tarehe 24 mwezi ujao tutawaweka kambi. Watakaa kambi, tutatafuta kocha mwenye uzoefu atawafundisha ili tuweze kuwasafirisha kwenda Dar es Salaam.
Mashindano ya riadha taifa Ladies First yatafanyika jijini Dar es Salaam tarehe 24 na 25. Lengo la mashindano hayo ni kuwapata wawakilishi watakaowakilisha nchi katika mashindano ya Olimpiki yatakayofanyika Tokyo nchini Japan mwaka 2020. Sports Lady Helen Kawiche, Azam Sports, Manyara.
Mashindano ya riadha ya Serengeti Safari Marathon hufanyika Iringa. Kutoka huko mkoani Iringa, Zura Zueri anakuja na taarifa kamili.
Akitoa taarifa kwa vyombo vya habari, mkurugenzi wa Serengeti Safari Marathon amesema lengo la kufanya mashindano hayo katika mkoa wa Iringa ni kujenga mahusiano baina ya watu wa kaskazini na nyanda za juu kusini, sambamba na washiriki kutoka nje ya nchi.
Sisi tumesema Serengeti Safari Marathon iwe mbio ya nchi, iwe mbio ya taifa la Tanzania. Kwa hiyo kila Mtanzania ana haki ya kushiriki. Tunataka tumwezeshe afike, tukimbie wote kwa pamoja. Wa kusini aongee na wa kaskazini, wa mashariki aongee na wa magharibi, wa katikati aongee na wa kila engo ya hii nchi.
Na hapa akatoa wito kwa wananchi kujitokeza kuchukua fomu za ushiriki kupitia kwa mwakilishi wa nyanda za juu kusini Ombeni Mgongolwa.
Upande wa nyanda za juu kusini, tuna mwakilishi wetu ambaye ni Bwana Ombeni Mgongolwa, naye anapatikana pale Dira. Vile vile unaweza ukajiandikisha online.
Mashindano hayo ya mbio za riadha za Serengeti Safari Marathon yanatarajiwa kufanyika katika hifadhi ya taifa ya Ruaha kwa kilomita 42, 21 na kilomita 5.
Kutoka mkoani Iringa, Zuhura Zuheri, Azam Sports.
Lakini tumalize na hii. Baraza la Taifa la Michezo BMT limesema klabu ya Yanga inatakiwa kufanya uchaguzi wake mkuu kuziba nafasi zilizoachwa wazi kwa mujibu wa katiba yake yenyewe. Katibu mkuu wa BMT Alex Mkeyenge amesema kwa kuwa kamati ya uchaguzi ya Yanga ina upungufu kwenye akidi yake, uchaguzi huo sasa utasimamiwa na Shirikisho la Soka Tanzania TFF kwa mujibu wa katiba ya Yanga na TFF. Naitwa Ahmed Abdallah, tulikuwa sote katika safari hii ya kutazama yale ambayo yamejiri kimichezo katika viwanja mbalimbali ndani ya Mshike Mshike Viwanjani. Kwa sasa sina la ziada, kutakia utazamaji mzuri wa vipindi vya Azam TV na usiku mwema.